Naam, habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu. Leo nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufuatia video zetu, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unahitaji kupata video za kutombana, utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Leo nimeweza kusogezea jinsi ya kutomba uboo ili uwe mwekundu. Baadhi ya wanaume wengi wakiwa wanatombana hawajui staili za kufuata ili waweze kutomba na uboo uwe mwekundu kwa raha ambayo utakuwa unaipata pamoja na mwanamke atakuwa anaipata hiyo raha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna haja ya kuweza kutomba mpaka uboo kuwa mwekundu, kwa sababu kuna raha ambayo mwanamke ataipata na pia mwanamke ataweza kukuheshimu. So unatomba kwa kutumia nguvu? Hapana. Kuna staili ambazo unatakiwa kuweza kuzifuata ili uweze kutomba uboo mpaka ukawa mwekundu, kwa sababu ya raha ambayo utakuwa unaipata na pia raha ambayo utakuwa unaipata mwanamke. Hivyo ataonyesha ushirikiano aliyo itafanya nyote kwa pamoja kuweza kuenjoy zaidi katika swala la kufanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza ambalo linatakiwa kufuata au jambo la kwanza ambalo linatakiwa liwe muhimu zaidi ni kwamba mwanamke kama anajua kunyonya uboo, basi ni vizuri zaidi kuweza kunyonya uboo ili uweze kufanya uume kuweza kusimama kwa ukakamavu zaidi, kwa sababu chakula tunachokula, maisha tunayoishi sasa hivi inapelekea baadhi ya wanaume wengi upungufu wa nguvu za kiume kuwa kushuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba ni vema zaidi wewe mwanamke kumboost zaidi mwanaume kunyonya uboo au kupapasa pumbu za mwanaume ili mwanaume aweze kupata hisia kali na aliyotafanya uume uweze kusimama kwa ukakamavu zaidi. Baada ya kusimama kwa ukakamavu zaidi, ni mwanamke analala chali, alafu unaingiza uboo. Unapokuwa unaingiza uboo, usiingize kama vile unatwanga haraka haraka, hapana. Ingiza huku unazungusha kiuno taratibu taratibu, aliyo itamfanya mwanamke kuweza kuenjoy na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni vizuri zaidi kuweza kuifanya ili iweze kufanya uboo kuwa mwekundu na pia mwanamke kuweza kuenjoy zaidi wakati anapokuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Baada ya kufanya hivyo kama dakika 20 au dakika 10, baadhi ya wanaume wengi huwa bao la kwanza huwa linawahi kutoka. Kuna wengine sekunde 3, kuna wengine dakika 5, wengine dakika 10, wengine dakika 15, ni kulingana na jinsi ambavyo nguvu za kiume unazo. Lakini ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba usipampu kama vile unagombana, kwa sababu ukipampu kama vile unagombana, hali hiyo itapelekea uweze kukojoa kwa haraka zaidi kutokana na jinsi ambavyo uume utakuwa unabanwa katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo hakikisha una pampu, alafu kama vile hautaki unazungusha kiuno, hali hiyo itafanya uweze kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unatombana. Baada ya kumwaga bao la kwanza, hakikisha unakunywa maji, alafu unarudia tena shoa. Hakikisha unapokuwa unatomba bao la pili unatomba vizuri zaidi. Lakini kama unahitaji kuweza kutazama jinsi ambavyo unatakiwa kufanya, ni cheki kwa namba ya WhatsApp.